Na mauaji. Ken Gachuhi, KTN News.
Rais William Ruto amesisitiza kuwa atahakikisha kuwa ametekeleza matozo ya serikali kwa minajili ya mradi wa nyumba za bei nafuu. Serikali kupitia sheria ya fedha mwaka 2023-2024 ilipitisha kuwa waajiriwa watozwe asilimia 1.5 ya mishahara na waajiri wote watoe ama na waajiri vile vile watoe kiwango sawa kwa ujenzi wa nyumba hizo. Hata hivyo, mahakama ya juu iliharamisha matozo hayo kwa misingi kwamba yanakiuka katiba. Kwenye uamuzi huo, majaji watatu wa taifa waliamuru ada hiyo iendelee kutozwa hadi mwezi Januari ili isiathiri mfumo wa serikali wa kutoza ushuru.
This beautiful project was in the manifesto of Kenya Kwanza. The same housing project, complete with percentages of the levy, was also in the Azimio manifesto. But when it came to implementation, my friends, that is where the devil lives. Nobody wanted it implemented. Because we all want to talk about it. It is good. We go tell the people we are going to do this, we are going to do this. When hardly people mean it. I am telling you, this time round, I am implementing it.
Jumla ya watu 160 wamefariki kutokana